Hatimaye Elizabeth Michael Lulu amefurahishwa na taarifa za vipimo vyake, lakini pia amekubaliana na yote kwamba ni mwathirika na anasema amefurahi kuona anazungumziwa juu ya virusi vyake. Hivi ndivyo anavyotujulisha, ambapo watu wengi sasa hivi wanaamini kwamba maybe ni kweli Elizabeth Michael Lulu ni mwathirika kwa kile ambacho amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni story pia ambayo ilianza kwenye page ya Mange Kimambi pale Instagram, ambapo aliandika kwa undani zaidi juu ya Elizabeth Michael Lulu kwamba ni mwathirika, lakini pia undani zaidi wa story hiyo alimhusisha Majizo ambaye ni mume wake kwamba maybe Mheshimiwa Majizo pia tayari yuko affected. In short ni hivyo tu, kwa sababu haiwezekani eti Elizabeth Michael Lulu akawa na maradhi halafu mume wake akawa amesalimika. Elizabeth Michael Lulu ameliweka wazi hili hapa. Kuna baadhi pia ya mashabiki wanasema sio kitu poa kufuatilia maisha ya watu, lakini watu wenyewe ndio hawa wanafurahi pale taarifa zao zinapokuwa hadharani. Mimi nipite na kile ambacho amekiandika Elizabeth Michael Lulu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa wale ambao pia hamkupata nafasi ya kuisikia kile ambacho alikizungumza Mange, niseme tu bahati mbaya, lakini kama upo karibu na Hot Chamber basi utaelewa kile ambacho mimi nakizungumzia sasa hivi. Hapa kuna ujumbe kutoka kwenye page ama ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael Lulu juu ya kile ambacho amekiandika, ambapo anafurahishwa na hiki ambacho amekifanya Mange Kimambi, lakini ametoa maelekezo namna ambavyo anahitaji walifanye hili jambo, kila mtu anufaike nalo, yani taarifa zake za yeye kuathirika ziwanufaishe mashabiki, lakini wapate pia pesa kama yeye mwenye taarifa zake, akimhusisha Mange ambaye ndio mtoaji wa taarifa zake. Kwenye Instagram account ya Elizabeth Michael Lulu ameshare ujumbe huu. Hii ni message ambayo ameituma kwenye ukurasa DM ya Mange. Ameandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Ameandika hapa juu, ameandika Damange shikamo, halafu hapa down anaendelea kuandika hivi, najaribu kunukuu. Amesema najua utashtuka sana na hii message, ila kusema za ukweli mi sina baya. Sasa kuna anasema sasa kuna story umeandika leo kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Mi naona kama ni opportunity na halafu si unajua mi mtoto wa Kichaga. Sasa tufanyeje? Anasema kupima, anataka tufanye hivi, tukapime live mimi na wewe, lakini halafu tutafute namna kama utatumbukizia kwenye application yako au wapi, ila mimi na wewe nataka tutafute namna nzuri ya kutengeneza hela. Halafu huko watu itabidi walipie kuona vipimo, majibu, halafu tugawane faida, au unaonaje langu? Mimi niko tayari, sina baya. Hapa mbele pia ameendelea kusema ila tutafute namna ya kuiweka hii kisheria, maana wewe uchelewe kuchafua hali ya hewa kwenye mambo ya miamala. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwenye page ya Instagram ya Elizabeth Michael Lulu. Utaona hapa ameandika pia kwamba sasa kuna story umeiandika leo kuhusiana na virusi vyangu, yani akimaanisha amezungumziwa kuhusiana na virusi vyake ambavyo mwenyewe anaamini ni vya kwake. Hapa chini pia ameandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: nisaidieni kumwambia dada idea yangu hii, na uhakika tunapiga hela ya mwaka mzima uliobaki kwenye hela, sina uadui dadangu. So huo ndio ujumbe pia ambao Elizabeth Michael Lulu ameuandika kwenye Instagram account yake na kumuhitaji pia Mange wafanye huo mchongo, akimaanisha kwenye pesa yeye hana uadui wowote na mtu yoyote na anataka wafanye hiyo biashara. Amekubali kwamba wamezungumzia kuhusiana na virusi vyake, yani kwa maana tayari anavyo. Kinachosubiriwa sasa hivi ni wao kukubaliana mwanzo mwisho namna ambavyo majibu yatatolewa. Lakini pia kwenye hili utagundua kama Elizabeth Michael Lulu ana wenge, anaamini Mange pia damu yake imechafuka. So watakapopima tutaona kati ya Lulu na Mange nani ambaye yuko affected. So tuendelee kusubiri pia kama majibu yatafanywa, Mange atakubaliana na hiyo biashara ili Elizabeth Michael Lulu athibitishe kwamba kweli damu yake imechafuka na wanahitaji pia kufanya vipimo au vipi vipi. So mimi inabidi tusubiri pia. Unaitazama hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, endelea pia kuenjoy. Mimi na dakika zangu kama 3 hivi 4 Kwa nimerudi hapa pia tuendelee kupiga story pamoja. Na pia tunaitazamia Hot Chamber kutokea mitaa gani hapa TZA Tanzania, kama ni 254 Kenya, itakuwa inapendeza kinoma.